Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu
Amen, amen,
Amen, amen, amen, amen.
asifiwe. Tunaendelea na somo yetu kanisa la Mungu, ambao tuko najifunza juu ya kuvunjwa vipande vipande.
Vipande vipande.
Amen.
Kanisa, hiki kipindi kikikufikia kinakuwaka kipindi cha ajabu.
Kimbia nguvu Baba.
Kuna kuwaka matukio mengine, unasikia kiuno inavunjika, unasikia maunganisho yote ya mwili inavunjika vunjika kabisa,
Mhm. Mhm. Nasikia tunaisha. Mm.
unasikia jasho na kutoka mumwili
Mzima.
na mtetemeko mwa ya ajabu.
Mm. Mungu atusaidie.
Lakini leo nina neno kwako
Mm.
ambalo linasema chunga imani yako,
Amen.
chunga imani yako,
Amen.
usipoteze ile busole ya imani yako, ichunge sana.
Mm. Amen, amen.
Chunga imani yako baba, chunga imani yako mama, chunga imani yako kaka na dada yangu.
Amen. Amen.
Dunia iko na mambo mengi ya kuvunja, ya kuua, ya kuharibisha, lakini chunga imani yako sana, chunga imani yako sana.
Yumba yumba Baba. Mm. Asante Yesu. Mm.
Dunia iko na wakati yote inaweza kuchipua michipuko yake kwa ajili yako.
Oh Yesu, atuhurumie.
Kuna wakati mwa nilifundisha pale Kampala, wakati wa giza, wakati wa giza, wakati wa giza ikikufikia katika maisha, hautajua kama uko mwa hii dunia.
Mm. Mm. Ndio.
Wakati wa giza ikisema inafika kwako, nilifundisha hiyo wakati wa giza, wakati wa giza, wakati wa giza. Giza ikikufikia kanisa la Bwana, utaona hii dunia yote hakuna hata nafasi kunaweza weka mguu.
Ndio mama yangu huyo. Mm.
Utakutana ni mamitetemeko tu na woga, na hautajua nini ambayo itakuendekea.
Mm. Oh Mungu tusaidie, Mungu tusaidie, Mungu atusaidie.
Lakini nina mesaje mkubwa ambao Kristo Yesu ameweka ndani yangu leo.
Mm. Amen.
Lisikilize neno la Mungu ili Bwana Yesu aponye roho, aponye mwili na aponye nafsi yako. Tulishangilie neno la Bwana.
Amen.
Amen, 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 amen.
Watu wa Mungu, leo mimi nataka kufundisha saa mtu mweko nafundisha Ecole de Dimanche,
Mm.
mweko nafundisha batoto badogo. Nataka enda kwa hatua moya kwa moya na sitaenda haraka. Nataka kushusha tansio yangu nijiadrese kwako na kulombo nipatie masikio ili Bwana Yesu anatafuta kusema na wewe.
Mm. Amen.
Kanisa la Mungu,
Amen. Mm.
kwa maisha ya mtu kuna kuwaka vipindi viwili ama upande, mtu anakuwaka na upande mbili, upande mbili, upande mbili kwa maisha ya kila mwamini na kila Mkristo ako na upande mbili.
Mhm.
Na upande wa kwanza unaitwa divinity.
Mm.
Divinity, divinity.
Divini.
Hii divinity njo ile uungu ya umungu ambayo iko ndani ya mtu.
Mhm.
Divinity njo ile uungu ya umungu yenye iko ndani ya maisha ya kila mwamini, kila Mkristo.
Mm. Mm.
Na tukienda kwa upendeleo sana, hii divinity juu watumishi tu na walimu wengi, watumishi wengi ndio wanasemaka, unajua kama watumishi ya Mungu wanakuwaka na divinity juu ya nini?
Panasema ya kwamba sababu hapo njo wanakuwaka na upako, wabaamini kama Bakristo wanaweza kuwa na upako,
Mm.
na banajua kama habo tu njo wanaweza kuishi maisha ya utakatifu, na ile yote iko tu mwa jina ya divinity. Na hapa nataka unisikilize sana, kanisa la Mungu. Bwana Yesu akupe neema.
Amen.
Hii divinity inaleta hata machangamoto ndani ya mafamilia yetu.
Mm.
Hii divinity inaleta hata machangamoto juu ya entourage, batu banaweza kutuzunguka. Unajua kuna wakati yenyewe ba mke wa mtumishi ama batoto ya mtumishi abamwamini sana. Alo,
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Ni sababu ya hii banayua kama ulishaitwa kuwa mtumishi, sababu ya ile utakatifu wenyeko ndani yako, sababu ya ile umungu wenyeko ndani yako, hauwezi ukakasirika tena, hauweze ukaamakia ama ukatomboka ama ukasimamia kitu chochote tena.
Mm.
Weye saa 24 unapashwa kubakia, niangalie mzuri, unapashwa kubakia hivi. Mtakatifu Paulo mtume kwa Elizabeth, hauna wakati wa kutikisika tena. Pale mke wako anajua kama niliolewa na mtumishi, batoto banayua niliolewa na mtumishi, baba yangu ni mtumishi, mama yako anasema mtoto yangu ni mtumishi. Hata ukimfanya hivi, ile Yesu alisema mgeuzie chafu ingine, anafanya hivi, akipiga kofi unageuza piga kwa ingine, akikunyang'anya koti unakamata na shemize unavua unampatia, anasema uo, huyu njoo mtumishi.
Mhm.
Lakini sio hivyo, mtumishi naye ni mtu, na njo maana kuko divinity na kuko ingine inaitwa humanity.
Mhm.
Humanity.
Humanité, humanité, divine.
Humanity ni ile hali ya uhutu ama umutu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko nanisikiliza kanisa la Bwana?
Mm. Mm.
Leo niko na message kubwa ambayo Kristo Yesu anataka aseme na wewe. Hii ambayo inaitwa humanity ni ile upande ya umutu, ni ile upande ya umutu wa kimutu,
Humanité, divine.
pamoja na upako ulio nayo uko mtu, pamoja na Ukristo wenye uko nayo uko mtu, pamoja na utakatifu ulio nayo uko mtu, na unaweza ukakasirika sababu uko mtu, unaweza ukagonjwa sababu uko mtu, hauko Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize hapa sasa. Dunia haitake ikuone weye kwa hii humanity.
Mm.
Dunia inataka ikuone tu unabakia kwa saa 24 katika divinity, ijapokuwa uko mtu.
Divine. Mhm.
Na ndio maana Yesu anasema hivi katika kitabu ya Marko sura yake ya 6. Mama tusomee hapa sura yake ya 6 na mstari wa 4. Tukamate Biblia watu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Marko 6. Amen.
Amen.
Tunasoma katika kitabu cha Marko sura yake ya 6
Mstari wa 4.
mstari wa 4 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
Nabii hakosi heshima
Nabii hakose heshima
isipokuwa katika nchi yake mwenyewe
katika nchi yake mwenyewe
Mhm.
na kwa jamaa zake
na kwa jamaa yake
na nyumbani mwake.
na nyumbani mwake. Sababu batu benye banakuzunguruka habajue ile upako, ile mafuta yenye iko juu yako, habaogopi ile mafuta yenye iko juu yako, yenye Mungu alitia juu yako. Banaweza kuiogopa mpaka wakati unabakia tu hivi. Manake mwenye anakupiga kofi hauwezi kusema. Ukiona kya kuchukiza weye, usifungue kinywa yako, uko mtakatifu. Namna gani ulihubiri na unaweza kutombokea mtoto? Namna gani ulihubiri na unaweza kudeklare droit zako? Dunia haitake hiyo. Dunia inataka ubakie tu katika divinity, na ile iko vigumu, haiwezi kuwezekana, sababu tuko watu, tuko na imani, tumezaliwa kama vile wanadamu na tunaishi kama vile wanadamu na tuko watu kama vile wanadamu.
Mm.
Shauri kanisa la Mungu, ukianza kuona ya kwamba Mungu amekuita katika utumishi.
Mm.
Nimefurahia mafundisho ya Mama Berta. Mama Berta anatuwafundisha juu ya Zaburi, anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wenye mizaa.
Mm. Mhm.
Weye mtumishi wa Mungu haupashe kuwa mtu wa kutaniatania, haupashe kuwa mtu wa kuingia masosiete, haupashe kuwa mtu wa kuzoea wengine batu yote hivi hivi.
Ndiyo. Mhm.
Haiko kila kompanyi njo unaweza tembea nao, haiko kila batu njo wenye unaweza tai kukula ikukula, haiko kila mtu njo unaweza kukula naye. Mtumishi ni mtu mwenyeko na maisha ya kujitenga.
Mm.
Sababu gani? Sababu ya kuchunga ile umungu ulio ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijua kama kuna mtu ambaye iko nanisikia ama iko nalisikiliza neno la Mungu.
Amen.
Amena.
Sio kama kuko mtu ambaye iko nalisikia neno la Mungu.
Amen.
Amen, amen.
Sababu hapa ndio nitapana shauri kupitia maandiko matakatifu ya kuchunga sana imani yako,
Amen.
kuchunga imani yako, sababu hii muda wa kuvunjwa vipande vipande vikikufikia, usipotezake Ukristu wako.
Amen.
Nataka changa kidogo, Mungu anisaidie nirudie hapa.
Mm.
Mama yangu akunizala wakati moya nikapendaka kafie kamoya hivi. Wakati nilipenda kale kafie kakaanza kuniambia mama ni mlozi. Familia yangu yote najua hiyo. Batu ya Mungu, mie huyu wa Andrea nilifikia kuanza kuyamia mama mkiwanja, mlozi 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 mlozi, jua katoto kana mke tu. Unanisikia kanisa la Bwana? Ninaenda na muyamia mlozi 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 mlozi, ule mwanamke mlozi. Ananiambia we mtoto, ningekuwa mlozi mimi nakuzala mpaka unafikia mele. Hakuna kusikia, hakuna kusikiliza.
Mapenzi.
Unasikia kanisa la Bwana? Namuyamia mia mtoto yake na mkatala, nasema huko mama tena. Nikasema maneno mengi mpaka leo mimi naliaka mama yangu.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Atuhurumie. Mm.
Munanichukiaka lakini abapatiaka neno la Mungu.
Ndio.
Ndio tena tumia mavoice hapa.
Na ndio maana kila wakati nabambiaka mimi nafurahiaka niende nifundishe kwa kanisa nyaba ni juu.
Mm.
Juu batayua kama ni Roho Mtakatifu.
Mhm.
Hii andiko yenye nasema hapa, nabii hana heshima kwao katika nchi, katika familia, katika mji yake. Kama baba yako na mama yako bako na probleme, ni yabo ile. Weye mtoto singi yake mwabyo, tafuta uhusiano ya bazazi yako, batu ya Mungu.
Mhm.
Nyi benye muko hapa mnapoteza batoto, mnabambia bakatae bazazi yabo. Muko hapa munabakilisha batoto kwa upande mmoja, hampatie bale batoto avenir ya mzuri, hamuwape baraka kanisa la Mungu. Na niko nasema hii na batoto yenu biko wananisikia na kunisikia, mutafute bazazi yenu, tafuta uhusiano pamoja na bazazi yenu. Hamutabakia mbaraka ya kutegemea ngambo moja, hamtakuwa na utumishi yenyeko na misingi ya neno la Mungu, na mtapungukiwa baraka za Mwenyezi Mungu. Inaisema sawa mtumishi wa Mungu, dunia hii dunia haitake mtu wa kusema neno la Mungu lililo hai. Inataka mtu mwenyeko na maneno ya kukorofisha na maneno ya kutafuta faida. Lakini tuna wazazi wengi akikosana na mwenzake tu na naanza kata watoto, na naanza pendelea watoto, na naanza taka watoto basisemeshake. Ila ni probleme yako, ni probleme yenu nye bazazi. Pamoja na mambo yote, onesha watoto bazazi yake, muoneshe watoto mzazi mwenzabo. Batoto baanze kutunza ile umungu. Kwenye tuko tunatoka, kwenye tuko kwa tunaenda ni pabaya, batu ya Mungu. Inaisema kwa shauri lako na shauri ya kusaidia wale watoto,
Mungu atuhurumie.
ili kesho tuwe na mafamilia zeziko na misingi ya neno la Mungu.
Mm.
Bwana Yesu atusaidie.
Atuhurumie sana kabisa.
Sasa hapa dunia haitake kutusikia. Dunia haitake kukusikia. Ukiwepo na mtoto mwenye unazala ndani ya nyumba, na yeye kama baba ni mtumishi, mama ni mtumishi, ni Mkristo, usigoho lake. Akikulomba chochote weye mupe. Mama ndio alikuwa anatuambia fisi eneo wetu mkubwa wa kwanza mwetu, yeye alikuwa anafanya kitoka kuchoo kubwa, anaenda na kamata koti ya baba yenyeko kuportemanto, anaitosha, njo yenye anaenda anajipanguza nayo. Bo, unaona ile upendo ya mzazi wa kwanza, mtoto wa kwanza, ile walikuwa nakonaka sa vile ni kadiama. Bo, manake na kasipigwe kasinani, ukipiga hauko tena mzazi, ukisema hauko tena mzazi, na banapoteza ile utumishi yako yote, haitahesabiliwaka, haitahesabilikaka.
Balikale bure kabisa. Mhm.
Na kuna banaume bebiko na ile esprit ya vile, kuna banamke bebiko na ile esprit ya vile, kuna batoto benye biko na ile esprit ya vile, banataka kama unaitwa mtumishi na baendelee kukuona tu kila siku kwetu mumaombi.
Mhm.
Ukwetu maombi usisemake, wala usifungulake kinwa, wala usideklarake, wala usikuwake na chochote ambayo unaweza kuona ya kwamba ni kizuri ama ni mambo mazuri.
Mhm.
Wewe bakie tu hivi, hata kutembea usifungulake tena macho.
Basi vile. Mhm.
Uendake tu nafunga macho sababu weye uko mtakatifu.
Banataka bakuone tu mu divinity kila wakati na kadhalika. Shauri langu la mwisho ningie kwa neno. Mtu wa Mungu, usiruhusu kuwa na maisha ya kujitenga sana, weye Mkristu mwenzangu, juu batu benye biko mbali kidogo na weye basione ile umutu wako.
Mm.
Juu mutu mwingine akiona ule umutu wako naanza sikia ya si mnaona fulani, si mnaona fulani. Naweza mnabisikiaka bile na mnabionaka hata ku mitandao. Naweza kuwa mhubiri mzuri hapa, lakini nikisema neno moja tu yenyewe mimi naweza jikwala, bas na utumishi yangu yote imechafuka, utumishi yangu yote nachafuliwa, utumishi yangu yote haitahesabiwa tena kuwa na thamani lakini hautahesabia huyu mtu amejitoa kwa Mungu namna gani, maisha yake ko namna gani, hali yake ko namna gani.
Unavomu. Unavomu. Mm.
Na baandishi ya Biblia, basomi ya Biblia wanasema hivi, hata gisi Yuda alifikiaga kumtoa Yesu ni sababu gani? Unawaza Mariamu angelifikiaga kumtoa Yesu wakati anakuya analia kumigulu ya Yesu, anakamata nyele njo inakuwa esume, ule hawezi fikia, anajua kama iko kwa mtakatifu wa Mungu. Lakini huyu Yuda mwenye alikuwa anaona gisi analala, analamuka, analomba broso Adamu, niletee broso Adamu, anarense meno na kadhalika. Yeye alijua biko tu katika hali ya kope moya hivi, lakini kwa kutafuta ile uungu kabisa, yeye alijua kama ni maisha, na vile alikuwa na kesa akakuwa anajua kama hii ni bule ya kutuingizia pesa na kadhalika. Sasa huyu mtu anaanza kututangazia kama atakufa, huyu mtu anaanza kututangazia kama ataenda. Sasa akienda, mbo mimi nilikuwa nachunga pesa zinaweza kuwa namna gani na kadhalika, na banatia maanalize ya mingi pale na mengine makomantere ziko za mingi, na we Mungu anaweza kukupatia neema ukomante sawa gisi Mungu anaweza kukujalia neema. Lakini ukweli ya maneno ya Mungu ndiyo haya, kanisa la Mungu, pamoja na Ukristo, hii divinity, pamoja na upako, pamoja na utakatifu ambao unaishi ndani yako, ujue kama uko pia na upande wa pili ambayo inaitwa humanity, yaani uutu, yaani umutu.
Mm.
Hauko 100%, na ndio maana usijizoeleshe sana batu. Kuna wakati nilisema hapa, nilishituka, kuna nafasi yenyewe nilifika, nilishituka kanisa la Bwana,
Mm.
na hiyo mnaisemaka, nilishawahi kuisema tena hapa. Niliona baba wa kunikomalia mie, saba natutilia chakula musale tu na kumeza moya, mi naenda mi nakamata chakula, kisha na yeye anafika nakamata chakula nyuma yangu. Mi peke nilimsikia kusimu wakati nilikuwa natoka nje na batu walikuwa wayamaliza kula, na mkutana kusimu, iko nalalamika kusimu, sijua kama alikuwa anambia nani. Mimi nilibambiaka kama mia niko na alama ya kuinuliwa. Leo mi nakula na Andrea, nikashituka, nikajishituka.
Mm.
Kumbe huyu mtu, kumbe ile tu kukula na mie, anaona kama iko na alama ya kuinuliwa kwa maisha yake. Mbo unajua mtu ananikamata namna gani?
Mm.
Ule mtu ananiona namna gani?
Yes,
Ananiona katika divinity. Na mimi nilikula na missionnaire leo. Nilikula na missionnaire leo. Leo mimi nakula na missionnaire. Iko nalalamika kusimu na iko na furaha ya ajabu. Sasa wakati ule mtu nikijizoelesha naye, mimi nazoeleana naye na nakuya kuona kaudhaifu fulani ndani yangu, na kwambia ile kisa alijisantiraga kusema Nimekula na misionere leo, niko na alama na mia kupata kuinuliwa kwa maisha yangu, ataanza kunikamata hapa kuimani ti kumbe huyu naye ni mtu, kumbe naye anaweza kuwa na udhaifu, kumbe huyu naye anaweza kuwa hivi na kadhalika. Na ndio maana hata ndani ya manyumba yetu inalomba tujitunze, inalomba tujichunge, ijapokuwa matukio yoyote yanaweza kutukia. Baba yangu, mama yangu, kanisa la Mungu, ujapopita katika bonde la uvuli ya mauti, niende hapa, hata wanaweza kuongeza tanuru ya moto mara 7. Ule mwenye kwa nje anza sema, mbona mi naona kuko sawa mtu wa ine ndani ya ile tanuru ya moto. Sababu ya kutunza ile Ukristo wako. Mtu mweko nje anze kuona eske hatukutupa batu tatu, ule wa ine ni nani? Tunza sana imani yako
Amen.
juu ya sekuse za dunia, usifikie kupoteza Ukristu. Mkristu mwenzangu,
Amen.
Amena.
Ukristu uko na bei ya samani,
Mm.
Ukristu uko na valere ya ajabu.
Mm.
Nilikuambia hapa gisi wa Galatia nasema, itanifalia nini nipate ulimwengu? Ukristu unapimanishwa na ulimwengu wote, na nikose tu hii ufalme wa Mungu, itanifalia nini?
Mm. Mm.
Mm.
Lakini leo nakuya kutana benzangu Bakristu ya Ulaya na Bakristu yote kwa dunia. Kuna mtu ambaye alinikona naye alisema, kwa nini wewe unapenda tu kujiadrese kwa watu wenye biko Ulaya? Haujue kama na shetu tuko tunakufuata. Mnisamee watu ya Mungu. Acha niseme kwa kila Mkristu wote aliyo ulimwenguni, batu ya Mungu wa Ukristu iko na thamani ya ajabu.
Amen.
Usipoteze Ukristu wako sababu ya tukio juu ya jambo lenye lilikupata, sababu ulivunjwa, ulivunjika vunjika, ulitendewa kitendo, uliona mambo yenye, ulikutanana na mambo ambayo yameshitua moyo wako mara moja, ukasema basi, na Ukristu nimeacha na nimechoka na sitaitiwaka tena Mkristo na kadhalika. Kanisa, juu ya matukio yoyote, hapana kumpoteza Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Eske tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja baba.
Amen.
Chunga Ukristo yako kuliko mambo yote.
Mm.
Amena.
Chunga imani yako sana kuliko mambo yote ndio naweza kuchunga.
Mm.
Amen.
Focus sana kuile wito ulio nayo, wito ulio ndani yako.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hata dunia inaweza kuzunguka kuume na zunguka kushoto, batu banasema, banakusema vibaya, banafanya kila chochote kenye banaweza kufanya, lakini weye focalize, focus juu ya imani, usipoteze imani yako.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mm.
Yesu anapana shauri mbili tumalize. Shauri la kwanza liko katika kitabu ya Luka 22, 31 na 32.
Mm.
Kitabu ya Luka
Luka 31.
22 sura yake 31 na 32.
Luka 22 21 hadi 22.
Mm.
Luka sura yake ya 22 mstari wake wa 21,
31, 32.
Mm.
31 hadi 32 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Akasema,
Akasema,
Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi
twende pale tu, sina wakati, mimi nataka malizia.
ya.
Simoni, Simoni, tazama, tazama, Simoni njoo aangalie. Kila wakati niko nabambia watoto yangu, Wakati mko nasoma Biblia mchungane na hii, mtatoka watumishi wazuri na mtafundisha neno lenye liko hai.
Amen.
Yesu anajiadrese kwa Simoni, Simoni, tazama shetani anawataka. Inaenda kwa wingi, twende mama.
Amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano.
Anawataka nyinyi apate kuwapepeta sawa ngano, lakini mwenye kuadrese ni Simoni. Kisha anaonyesha Simoni gisi shetani anawataka apate kuwapepeta. Twende.
Lakini nimekuombea wewe.
Tena hapa neno inarudia, haiende tena kwao, inarudia kwa Simoni. Lakini weye wa Simoni Petro mwana wa Yohane, ninakuombea weye, njo mwenye minaombea.
Ili imani yako isitindike.
Ili imani yako isitikisike, imani yako isikuwe bouge. Hata shetani anawataka, lakini nakuombea weye. Sababu gani? Anajua ndani ya huyu muko ama divinity, akisimama anaweza kusaidia wengine. Wewe ukisimama unaweza saidia nyumba yako, unaweza saidia mke wako, unaweza saidia mume wako, unaweza saidia wazazi, unaweza saidia kanisa. Ijapokuwa shetani anatutaka sisi sote, lakini kuna mtu mwenye anaweza kuwa nguzo ili kusaidia wengine. Malizia mama, twende.
Nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Amen.
Nawe utakapoongoka imarisha ndugu zako. Lakini wahubiri wa mingi hapa banabadilishaka juu ya tumbo. Wewe bana, Biblia nasema ukishapata upatie na wewe bandugu. Hii ni habari ya imani, habari ya imani. Utakapoongoka imarisha ndugu zako katika neno la Mungu, gisi banaweza kukua sawa.
Amen.
Gisi tuko mwa tourbillon, tuko mwa tourbillon, mwa pepo ya kisulisuli hapa Bulaya, na kuambia kuimarisha mtu, kuikalisha mtu hivi kusudi mtu apate kusimama, amusikie Mungu, amtumikie Mungu katika roho na kweli.
Amen.
Hapo unakutana tuko mturbio mwa ya ajabu, mwele pepo ya kisulisuli ile yenye tukwaga tunaita nani, Kaini, ile pepo ya Kaini. Uko nakutana Bakristo hapa, mutu iko tu mwele kizunguzungu ya dunia, batu abajali neno la Mungu, batu abakipe neno la Mungu, lakini weye ukiimarika unaweza imarisha mwingine. Twende kwa andiko la pili tumalizie.
Amen.
Amen.
Twende katika kitabu ya Yohane 16:33.
Kitabu cha Yohana sura yake ya 16 na mstari wake wa 13.
Wa 33.
33 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu.
Nayo nimewaambieni mupate kuwa na amani ndani yangu.
Amen.
Ulimwenguni mnayo dhiki.
Ulimwenguni muko maproblema ya kanisa ya kukuvunja mpaka unavunjika vunjika.
Mungu tusamehe.
Lakini jipe moyo.
Lakini jipe moyo, jipe moyo. Hakuna wa kukupatia moyo. We peke uende, kama ni mumafiga, kama ni mufrigo, ujikamatie, ujitilie, ujipatie moyo, jipe moyo. Duniani munaziki.
Amen.
Amen.
Mimi nimeushinda ulimwengu. Amen.
Mimi nimeushinda ulimwengu. Duniani munaziki, lakini wewe ujipe moyo.
Amen.
Amen.
Hakuna matokeo kukupatia moyo.
Amen.
Hakuna wakukuya kukutia moyo. Kama uko na ngoya tutakuya kukutia moyo, unajidanganya na unadanganyiwa na unadanganyika. Mia huyu nilishangilia batoto yenu, unawaza niko wakutia moyo?
Uko naanza nitukana pale kwenye uko, haujue venye biko wewe, haujue venye walinipitisha kama, haujue ule mwanaume, haujue wewe, niseme tu, niseme tu, niseme tu, lakini injili ya Yesu Kristo nitaihubiri.
Haleluya, amena.
Wewe uniseme unitukane, mi sijali.
Mm.
Wewe ujipe moyo, jinyangulie lumoyo lwako, ujipatie nalo kubu. Hey, duniani muna ziki, lakini jipe moyo. Duniani muna ziki, lakini jipe moyo.
Amena.
Duniani muna ziki, lakini jipe moyo.
Amen.
Duniani muna ziki, lakini jipe moyo, jipe moyo,
Amena.
Amen.
jipe moyo.
Amen.
Usiangalie matukio, bali nitukana, bali nisema, habanisamini, habanipatiake heshima, habanihesabiake tena kama niko mtu, bana. Weye jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo.
Amena.
Ndio message nilikuwa nayo ile.
Asante, ubarikiwe sana.
Tuendelee siku ya Mungu na Bwana Yesu apate kutubariki. Amen.
Amen.